Nikamwambia Mama Samia Suluhu Hassan amekataliwa na Mungu. Narudia tena hapa nikiwa Singida mjini, huwezi ukaingilia maongezi yangu na Mungu. Mimi ni askofu, naongeaga na Mungu, ameniambia Mama Samia Suluhu Hassan 2025 hatoboi. Hasa kama hayo ndio uchochezi, watufunge maaskofu na mashehe wote ambao tunaongea na Mwenyezi Mungu. Mambo hayo niliyosema, ninyi mtathibitisha sio muda mrefu. Wanayetumia nguvu kubwa sana sana kataona Mungu. Mambo ya kwanza utaona anakosea kosea tu, ndio maana juzi, ilikuwa jana nafikiri, wakatangaza mpaka marehemu ameteuliwa kuwa mkuu, si mkurugenzi wa wilaya ya Kilolo, marehemu. Huko sio katana na Mungu huko. Eh? Na mtu ule marehemu mikataba ikoje sasa? Yaani hamna habari kwamba na marehemu alishafariki na siku izikwa mnampa tena nafasi. Hizi ni hatari. Mimi namwambia Nchimbi, sisi sio wachochezi. Tungekuwa baya ndugu zangu, ninyi wananchi wa Singida, mna ndugu yenu Lissu yuko hapa, sio? Amefanya kuwa mlemavu wa maisha. Kwa mlemavu nini? Gari ile pale imejaa risasi. Mmesha kupiga mtu nyie? Mna kufanya hata vita. Hii si uvumilivu.